Hivyo kwa sababu gani? Kesho naweza nikakwama nikaja ukawa na moyo wa kufanya nini? Wa kunipa, wa kunisaidia tena.
Wakunipa.
Leo ukiniuliza matunda yangu yako wapi? Lakini nimerudisha hii hela ili kesho uwe na moyo wa kunisaidia tena, ili nisije nikadondoka kama nilivyodondoka kwenye samaki. Je, nisingekuwa na plani B ya kufanya kwenye dagaa hapa, hata ule mtaji wa hii 300,000 nisingeuleta. Mjomba akasema sawa, nikawa nimemrudishia ile hela. Nikawa nimeenda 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 nimeenda,
Bibi wakati huo yuko
naishi naye kwangu. Muda huo anakuwa anaenda hospitali, anakata miezi miwili, akili ikikaa sawa, mnamfuata. Sasa kwenye upande sasa wa ndugu walivyoona nina biashara, kwenye upande wa kuhudumia bibi ukakatia hapo.
Umekata.
Kumbe ndio plani yao, wanataka wamtoe kule alipokuwa anawasumbua, nije niishi naye mimi. Umeona mtego niliotegewa kwa bibi?
Mhm. Endelea.
Nije niishi naye mimi
Mm.
nilipokuwa naishi mimi.
Mhm.
Nikasema sawa. Baadaye
Mm.
nimemchukua nani hospitali kule nilipokuwa amepelekwa tena, nikawa nimerudi naye nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kurudi naye nyumbani,
Mm.
wakaanza kusema oh, huyo bibi unakaa unaishi naye tena, hao hao waliomleta, unakaa unaishi naye, inatakiwa aje arudi kwa watoto wake.
Mm. Mm.
Yeye mtu ana watoto wake, ataenda kung'ang'ana kukaa kwa wakwelima sijui nini na nini.
Mm. Mm.
Hey, na mume wangu akasapoti upumbavu huo.
Mm. Mhm.
Nikamwambiaje, kama mimi alinilea akanifulia mavi nikiwa mtoto mdogo mpaka amefikia hatua hii, kama matumizi yenu acheni, kama kumhudumia acheni, kila kitu mfanye nini, muache, sio lazima kila kitu acheni, maana inakuwa ni changamoto na maneno yanakuwa ni mengi.
Mm. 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 Mwache. Mm. Mm.
Kila kitu naomba mfanye nini, muache.
Mhm.
Shida siku hizi umekuwa na kiburi sana, siku hizi umekuwa na kiburi sana.
Mm.
Nikaambia sawa, nikaendelea na maisha yangu hivyo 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 hivyo. 2005, 2006, 2007,
Mm. Mm.
2007 nikawa nimebeba mimba.
Tena. Mhm.
Yaani unapouliza kwa msisitizo tena.
Hey, maake waona hapa sio, lakini bado unazidi kufyatua tu. Aha.
Mungu huwa na makusudi yake. Watu wenye shida kama sisi anapoga kizazi.
Mhm.
Kawa nimebeba mimba ambao ni mzao ya ngapi?
Mm. Ya tano.
Ya tano.
Mm. Mhm.
Nilivyobeba mimba
Mm.
nikawa hivyo hivyo nimeenda hivyo hivyo nimeenda hivyo hivyo nimeenda.
Mm.
Nilipobeba mimba mtaji kawa kama kidogo umeyumba baada ya madeni madeni.
Mm.
Kelele.
Mhm.
Mtaji ukawa umeyumba yumba baada ya madeni.
Mm.
Akawa amefanya nini? Mwanaume tena akaanza yale maneno maneno yake, sasa zile kona kona zake.
Mm.
Siwezi kukaa na wewe, huyo bibi yako ana wazazi, ana watoto wake, kwa hiyo hao watoto wanatakiwa wakae na mama yao. Nikamwambiaje? Mimi nililea bibi yako mpaka akafariki, upande wa mama yako. Sikukupa maneno yote hayo. Upande wa baba yako bibi yako mpaka amefariki. Leo kuniuguzia bibi yangu tunaona changamoto. We kama unaona nakushinda, ondoka. Kwani kodi hapo nalipiaga? Hamna. Shida ni nini? Nikawa nimeenda hivyo hivyo, yani hivyo hivyo nikawa naenda huku nabangaiza, hivyo hivyo nabangaiza. Baadaye hasa nilivyoona sasa hali yangu nikibeba mimba inaniletea shida.
Mm.
Kule kwenye kiwanja silikuwa tumenunua tafari kama za 300,000.
Mm.
Ile hela nikaenda nikainunua kama milioni 1 na nikasema sasa huyu mwanaume, maana ulikuwa ukimwagiza mfano kanichukulie dagaa, ile hela ndio naenda kufanyia starehe.
Mm.
Yaani kule ndo anaonekana boss.
Na wakati mimi ile hela na plani nayo. Sasa nikawa ninaona bora niishi kwa mateso kwanza, ili kwanza nitue huu mzigo nilionao.
Mm. Mm. Mm.
Niishi kwa mateso ili nitue huu mzigo niliofanyeje, niliokuwa nao.
Mm.
Kwa tumeenda hivyo hivyo, kwa tumeenda hivyo hivyo. Kwa hiyo ile hela nikaenda nikanunua bati. Kipindi hicho bandaro la bati lilikuwa na 200,000 kama ni 40,000.
Mm.
Nilikuwa nimenunua hizi tatu.
Bando tatu.
Nikawa nimeenda kununua na matofali ya laki hizi 2.
Mbili.
Jumla ya matofali ya 500,000 ambayo ni matofali 5,000.
Mm. Tano. Mm.
Likabaki kununua mbao na nini. Nikasema biashara, nikanunua vitenge vya kujifungulia, nikanunua na mahindi nilipata kwa mtu nikalangua kama gunia 4, nikanunua na mpunga kama gunia 7 nikaweka ndani. Nikasema basi acha niteseke.
Mm.
Swala la biashara likawa limefanya nini? Nikawa nimestopishia hapo.
Imekufa kwa hapo.
Nikaendelea. Baadaye ilikuwa 2018, 18 mwezi wa 7, 29, nikawa nimejifungua mtoto huyu mmoja akiwa hayupo wa kiume.
Moja. Wa kike wa kiume? Mm.
Sasa huo muda mimi nilikuwa nimeshajipanga, sikuwa na shida yoyote.
Mm.
Maana baada ya kuacha biashara nikafungua kimeza sokoni, nikawa nakoroga na uji.
Mm. Mm.
Uji nilikuwa nauza kikombe 100 hizi.
Tano.
Kikombe kimoja 500, nakaanga na mandazi na nikawa napata kahela kakula na vingine. Na bibi yangu naishi naye. Nikawa nimejifungua. Sasa baada ya kujifungua kama mwezi mmoja wa pili, mwezi wa pili.
Mm. Mm.
Sasa toka nilivyojifungua na nilivyozaa, tumbo likabaki vile vile.
Mm. Mm. Kubwa.
Alikurudi wala nini. Rudisha huku na huku, chapa chapa. Rudisha huku na huku, tumbo alifanyeje?
Alirudi.
Rudisha huku na huku, tumbo alifanyeje? Alirudi. Kabidi niende hospitali za huko kupima, nikaambiwa mara mfuko wa kizazi haujarudi. Mfuko wa kizazi haujarudi, kwa hiyo nikapewa dawa. Kwa hiyo kila nikinywa zile dawa maumivu yanakuwa makali. Nikaenda zahanati kupima tena zahanati, zahanati wakaniambia wewe utakuwa una UTI una nini. Kupewa zile dawa, yale madawa ya kijani, tumbo linakuwa na maumivu makali. Nikasema hapa ni nini? Huwa mna tumbo lilikuwa linauma huku unatapika na kutapika. Yaani ukitapika tu tumbo linakata. Ikabidi nije Sengerema mission pale. Nikaenda mission pale Sengerema. Nilipofika mission Sengerema nikapiga ultrasound.
Mm.
Nikaambiwa figo imeharibika, bandama imeharibika, sijui na nini nini. Kaambia jamani, hapo kaka nikasema sasa dunia imeisha. Yaani nimekata roho kabisa.
Mm. Mm.
Huku tumbo linazidi kuongezeka, afu linavyozidi kuongezeka linaninyonya mwili, ninaishi yani kuhema kukawa ni kwa shida.
Kukua. Mm.
Nikasema sawa. Ikabidi nifanye nini? Nije nilivyoambiwa hapo sasa ndio nikakata tamaa kabisa. Baadaye bibi akapiga simu siku moja anauliza, vipi hali ya bibi yako? Nzuri, ila mimi ni mgonjwa. Ni mgonjwa? Unaumwa ni muda huu hata mwanaume hapatikanagi ya kuchapa. Akaniuliza unaumwa nini? Nikamwambiaje, tumbo limejaa, lakini nimeshaenda hospitali, nimeambiwa hiki na hiki. Tena hapo ndugu zangu roho ikawauma. Kina bibi, kina mjomba, roho zikafanya nini?
Mm. Zikauma.
Zikauma. Siwezi kuwalaumu kwa hilo. Zikawauma. Bibi yule wa Mwanza atuma nauli. Nije hadi wapi? Mwanza.
Nilivyotuma nauli kweli, akalivoniona akasikitika. Tumbo limekuwa, yaani ukiligonga hivi ulishagonga mpira, tikiti tikiti inavyoliaga tumbo ndo linavyolia hivyo.
Mm. Na du du. Eh. Eh.
Ikabidi bibi alipia nauli hadi kwenda Tabora.
Mm.
Nilivyofika Tabora, sasa pale kwa kina bibi kulikuwa na dokta huyu wa nini? Wa familia, kabla hata ya mjomba hajafanya nini?
Hajafariki.
Hajafariki. Sasa ile nimefika pale usiku, wakasema yani wewe bado una mtoto una mimba nyingine? Ndo akamwambiaje hapana, huyu ana tatizo la tumbo. Kwa hali walioniona nayo ndugu zangu, kwa kweli hawakuchukua muda wa kukaa na mimi.
Mm.
Yaani nimefika kama leo, kesho tukaenda kumtafutia yule dokta wa familia ili kutupa maelekezo. Baadaye yule dokta akatuunganishia mtu kutoka kwa mle dokta wa wapi? Wa mle hospitalini Kitete, hospitali ya mkoa hiyo ya Kitete.
Mm.
Kufika mle sikupimwa vipimo vingi, nilipigwa ultrasound na x-ray.
Mm. Mm.
Nilipopigwa hivyo nikaja nikaambiwa huyu ana tumbo limejaa maji, shida inayokuja figo zake kila kitu vyote ni vizima, shida inakuja moyo wake umeshapanuka.
Mm. Iko vizuri. Mm. Mm.
Kwani kuna changamoto gani huyu ambazo alishazipitia?
Mm.
Dokta akawa anawauliza
Mm. Mm.
kuna changamoto gani huyu alishazipitia? Acha. Dokta mjomba akamwambia hapana, hatuwezi jua huko.
Mm.
Akasema basi huyu tatizo alilonalo moyo umeisha panuka na upo hatua sio nzuri. Kwa hiyo inatakiwa avutwe hayo maji na apewe dawa za moyo. Sawa, hatutatibu tatizo lake, lakini litasaidia kiasi fulani. Alafu mambo alionayo kichwani mwake mfanye nini?
Mm.
Mumpunguzie, apunguze stress alizonayo na mambo alionayo. Kwa hiyo kuna vitu vingine natakiwa afanye nini? Apunguziwe.
Mm.
Wakasema sawa sawa. Kwa kweli ndugu zangu
Mm.
walinisupport. Ilikuwa inahitajika hela,
Mm.
mjomba
Mm.
walitoa hela.
Mhm.
Baada ya kutoa hela, nikatolewa ile hela ikatibiwe, nikatibiwa.
Mm.
Siku ya kwanza nikapimwa lita, katolewa kama lita 4.5.
Mm. Mm.
Ilichomwa hapa sindano tumboni hapa.
Mm.
Sindano likubwa linene likachomwa hapa.
Mm. Mm.
Lilivyochomwa hapa ile sindano, nikafanya nini?
Ngatoa maji.
Lile sindano likachomwa hapa, ni linene hivi.
Mm. Mm.
Unaona ile mpira wanaowekewaga ukiwa umefanywa operation ule wa kukojolea.
Eh, ule
Ehe, wanachukua ile sindano wanaunga pale, wanajua wenyewe. Kwa hiyo yale maji yanaenda.
atiririka.
Kwa hiyo kila kale ka packet kakijaa kale.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nabadilishiwa vile packet. Siku ya kwanza wakanitolea kama lita 4.5. Nikaambiwaje? Aende kwanza nyumbani akakae ndani ya wiki hii.
Moja.
Kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nanyonyesha yule mtoto wa kiume. Kwa sababu ananyonyesha, itakuja kuleta shida, alazwe.
Mm.
Akasema sawa. Tukawa tumeenda hivyo hivyo. Kaa ukanipa na dawa.
Mm.